Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nimerudi nyumbani. Kuna maswali sio mengi, sijui moja, mawili, tatu, tutaona how it goes. Lakini kuna issue zingine lazima mtu kama mtu mzima, mnapenda kuniita mtu mzima, you know? So mi mtu mzima, I have a bit of things to say, or some of you are going to learn from it, or you're going to, whatever it is, you're going to take notes. You know, I do notes. So kuna pages huko Instagram, mnanisikiliza vizuri. Kuna pages Instagram, or you so desperate to get back with him, or sijui, vitu vingi vimeongelewa huko, you understand? So many things have been said. Sisi wanawake wenyewe, sisi ndio tunatokaka kusema mwanaume kama hatoi matumizi ya watoto, tunamsema huyu mwanaume na tunamsemaga vibaya, which is true because it is the truth at that time. Sasa huyu mwanaume akisema I'm stepping up my game, I'm going to take care of my kids, I'm going to take care of my family, I'm going to do this. It's because that man has decided to put his differences aside, or he's realized his mistakes, and he really, really wants to step up his game and be a father to his kids. Sasa huyu mwanaume akianza kuongea na watoto wake ama anawatumia matumizi or whatever the case, haimaanishi oh, he's trying to get back with her, oh, she's so desperate to get back with him. No. Wacha niwafundishe kitu kimoja, and I want you Tanzanian speaking people especially, nataka mwingieni kwenye Google Translation. Inaitwa co-parenting. Co-parenting. Tunaelewana? Co-parenting ni kama mshaachana, lakini both sides, you know? The mother is doing whatever she's supposed to do and the father is supposed to do what he's supposed to do. Is co-parenting for the sake of the children that were born between the two of you because of the relationship you had. It has nothing to be, oh, she's so desperate to get back with him. Oh, he's fighting so hard to get back with her. Just because now he's taking care of his kids, it doesn't make him desperate, or it doesn't make him look like he's trying to get back with me. And for me to say we're probably posting a puppy that he bought, he's posting, he's buying kids, like he had a kitchen the other day, which he posted, and a whole, why are you so bitter that right now a person decides to step up their game to take care of the kids and it makes some of you bitter? Why are you bitter? Najiuliza tu, why would, yani mnaumia, kwa nini mnaumia? This thing is coming from Tanzania, and that is mostly I see a whole lot of people saying, say English, say English. But I want to tell you something. How is one desperate when they decide to take care of their child? How is he desperate to say he's taking care of his children, because he wants to get back with her? How am I desperate to start now acknowledging this man that he is now being a father to his kids? How does that make me desperate? How does that make him desperate? How? Tuseme tu sasa hivi tunarudiana, which is not the case. I do not want you to quote me. Kuna relationships zingine wakianza ku co-parent or whatever, wanarudiana. Wewe itakuhusu nini? Itakukosti nini? Utaumizwa nini? How are you going to be hurt from all this? This is the same man that I went on social media and said, look, you are not taking care of your kids, and this is the situation. The man decides to step up and do his job. What do you come up with? She's desperate. He's desperate. Diamond doesn't have to prove a point to me that he wants to get back with me. I do not have to prove a point to him that I need to get back with him. Whatever we're doing right now is in the best interest of our children. My kids are very happy. Papa calls all the time. She gets, especially Tiffah, gets very excited. That's my Papa is calling, and tells for Them. He plays pianos for them. He's doing everything. He bought her a kitchen. He bought a puppy for his son. So now the problem is, nyinyi mbona mmeumia? Kutoka hapa mnasema, oh, Zari anamwambia Tiffah vitu vya kusema. Let me tell you something. I'm a very smart person. I'm confident. I'm beautiful. And I've passed on all these qualities I'm speaking about to my daughter, my child, Tiffah. Tiffah doesn't need to be told what to say. Tiffah is a person that's, when the camera starts rolling, she knows what she's supposed to say. You don't even need to say anything to Tiffah. Okay, an example was like, Papa, why didn't you call me? Huh? Can you give me any ideas why you didn't call me? This is a 4-year-old we're talking about. 4-year-old. Grown-ass people read scripts in the movies during shooting. They read scripts and they forget words. This is a 4-year-old kid that is saying whatever is coming to her mind. She's not saying what mommy told her to say. She's not saying, she's not reading a script. There's nobody in the background telling her to say A, B, C, D. Obviously, you could hear that voice. Tiffah is smart. She's beautiful. She's intelligent. Samahani, mumezaa vitoto vyenye havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea. Yani vimekuwa vitoto sijui vya kijijiji. I don't know, I don't even know what that is. Tiffah is smart. She doesn't have to be told what to say. She doesn't need to be trained. We speak English around here. My nannies speak English. My sons speak English. They're going to international private schools with a whole lot of standards and a lot of English and a whole lot of poise, a whole lot of everything. And my kids are being groomed, whereby a 4-year-old, when she speaks, you will understand, yes, this child goes to this school. There is a difference. Na vitoto venyu venye viko kwenye I don't know what primary schools. Do I make myself clear? Samahani na vitoto vyenu, but this is my child. I'm going to be proud of my child. I'm not going to sit here and watch you dissing my child, how she's got an attitude, how my child overacts. She is special. She is smart. She is beautiful. She's confident. She is everything. You guys are not. Tiffah's brain is 50 brains combined with some of you here on my life. I'm going to repeat that sentence and I want you to use it against me. It's fine. Tiffah's 4-year-old brain is a whole lot more mature and better than 50 people combined here. You are so negative that you rather watch. Sasa, the same way he was not taking care of your kids. Some of you were happy. How were you benefiting from that? The fact that he's back, oh no, he's desperate. Oh, she's desperate. Or Zari desperado, or Diamond desperado. A whole lot of you black women are the reasons why kids are not growing up with their fathers. A whole lot of you black women are the reasons we have a whole lot of boys roaming the streets. Because you're denying these guys a chance to do what they are supposed to do. It's so good with him. 2 years down the line, 18 months down the line, Diamond realized what his problem was. And he says, you know what? I'm not going to let this continue. I want to be in my kids' lives. And that is exactly what he did. He stepped up his game. Why can't I give credit for that? Why can't I give credit to a man who's being a father to his kids without worrying somebody is going to call me desperate? Desperate for what? For your kids to be on this, okay? That's one. When you look around, am I desperate that I need money? Haven't I been taking care of these kids? So what exactly makes me desperate when I start acknowledging a man to say, thank you for Tiffah's Kitchen, thank you for the puppies, thank you for this, thank you for that? How exactly am I desperate? You need to watch yourselves. You need to look deep within yourselves and find out what is your problem, not my problem. Let the man do his job. He's being a father. It's nothing to do with being desperate. I'm being the mother. There's nothing about me being desperate, okay? And my child is special. Tiffah is special. She's God sent. One day, Tanzanians, you're going to be proud of her.
You're going to stand and say, that is our own. That is our child. That is a Tanzanian. That girl is going to make you proud, okay? So just stop labeling people desperate. Yes, she's going to be a very good actress. So kwa hiyo, for me, I don't really do lives. Siku moja moja tu ningeingia. Tena sasa hivi Tiffah ametoka. She just went out with her cousins, you know? If she was here, she would have obviously been on the screen trying to act, saying something and all that. No, no. And a whole lot of you actually get it twisted. A man does not find necessarily, if he can't afford, necessarily, okay? Again, I want you to mark my words. Necessarily, financially take care of his kids if he cannot. The fact that a man decides to be emotionally supportive and stay in their kids' lives is something people are supposed to appreciate. There's a whole lot of, I'm going to say maybe he's a bricklayer. He makes probably $10 a week. From that $10, he can't basically do anything. But he's like, I am here for my child. Can come pick my child up, go buy a 50-cent ice cream from that $10. Are you still going to have issues with that man? Some of these men just want to be in their kids' lives. And when they decide to change, step up the game, oh, something is up. Okay? And to set the record very, very straight. I am not back with Diamond. Diamond is not back with me. We are co-parenting. There's two kids involved. We both realize our mistakes and our priority right now is them. He's going to fetch them, I'm going to drop them, or he's going to send someone to take them or put them on a plane with my brother to come to Tanzania. It is how it's supposed to be. It's called a parental plan. Sio lazima, oh, kurudiana, oh. You'll be notification to see, what did she post? You want to keep up. Everything about Zari, oh, in your fake pages, because you're scared when we see your real pages following us, it's an issue. You'll be opening fake pages. And then you definitely put notifications. Immediately Zari posts something, you're the first one to know. You pretend to be hating, but you're the real people that are actually following. You want to know what's happening. What did she eat? What did she wear? What did she do? What car is she driving? Huh? Come on. The guy is just being a father. We bashed him for not being one. And when he steps up to be one, we also need to give credit where it's supposed to be. Hamna sijui kurudiana, sijui nini. Come on. Someone is saying, do we have any ideas? In Tiffa's voice, any ideas? Huh? Any ideas? Leave my child alone. She's way too smart for some of you mediocres over here. Sijui carry my ushuzi. Huh? Original, sijui full. Who the? Combined with your whole clan, Tiffah is way smarter than you. Combined with your whole clan and your ancestors way back when you walifariki zamani. Tiffah is one brain. Carry my ushuzi. Who do you think you are? You want to talk about my child? Kwanza wewe umejiangalia hapo, ushaenda nini kioo ukajiangalia vizuri hivi? Wewe Karima Ushuzi, ushaji, have you ever taken time to look at yourself? Wow, Zari this, Zari hivi. Kama Zari mbaya mbaya. Zari mtu mzima kweli, ni mimi ni mzima. Na mzima tena mzuri kuwashinda nyinyi wote wasichana wadogo, mzuri bado mbichi sasa hivi. Oh, Zari this, well, mnaongea sana. Tulieni. Kwa nini maisha ya watu inawaumiza? Mtu mpaka unashindwa kula, unasikia kitu kime. I was on my Facebook the other day. Nikamwambia mtu unasikia kitu kimekubana hapa. He? Maisha ya Zari imekubana, yani mpaka unasikia unataka utapike lakini huwezi, imekubana. Why? Maisha ya mtu asikuumize. Ukimwona mtu yuna maisha fulani, there's two things about here. If that person is living a better life than you and you're hating, get motivated. Huyo ni binadamu kama wewe. Ni binadamu kama wewe.
Amehustle kufika sehemu yupo, ni binadamu kama wewe, so do the same. Do the same way pia. Mimi nikionaga watu kama kina Oprah, kina Kardashian, kina nani, yani sasa mimi hapa maskini niko huku Africa nianze kumchukia Afro nani Oprah? Unajua mimi ndio najipa pressure, sijui high blood pressure. Nikimwangalia tu Oprah, I get motivated, I get inspired, I want to be like that. Haya, sasa hivi niseme namchukia Kim Kardashian, inanisaidia nini? Atashinda kula huko Kim Kardashian, atashinda kutembea kwenye private jet, atashinda kufanya vitu vyake. Oh, kuna Zari fulani huko Africa ananichukia. No, get inspired by people's lives. Get inspired. Mimi lazima nikiona mtu amevaa kiatu kizuri, lazima ndio nauliza, "Hey, this shoe is so beautiful, where did you get it?" Sio kuangalia hivi. Sasa nikikuangalia hivyo, what's gonna happen to your shoe? What's gonna happen to your shoe? Nothing. You bought it, you're still gonna wear it, you're still gonna look fabulous. While nimekaa na kitu kinaninyonga hapa. Get inspired by people's lives. Alafu wengi mnajifanya, oh, sijui hatumpendi, sijui nini. Nyinyi number one kukuwa motivated by me. Wenye kujifanya hawapendi Zari ndio number one kukuwa motivated. Oh, Zari kafanya hivi. Oh, Zari katengeneza garden, mi naweka hivi. Zari kaweka curtain fulani hivi naweka. Zari kafanya hivi. Oh, unatuonyesha sana nyumba yako. 50% hapa watu wenye wanaangalia snap yangu na my Instagram wote mmekuwa motivated. Mkipost vitu vyenu naona nyumba kabisa zinafanana zangu. So why would you hate? I'm inspiring you. Why would you hate? Mimi nikiona mtu kanishinda, I have this habit of asking women, how did you make it? The golden sentence, the golden question should be, how did you make it? Umefikaje hapo? Mi sijafika peti, mmenichukia, na kila mkinichukia nazidi kupanda, kila mkinichukia napanda. Sasa kuliko kusema wewe unamchukia Zari, sijui wakikuuliza Zari unamjua? Hapana. Ushawahi kukutana naye? Hapana. Sasa kwa nini umpendi? Ah, ule demu yani, simpendi. Kwa nini? Ah, mi simpendi tu. Hey, usiponipenda ndio sitolala, sitokula, sitafanya nini, ama sitoenda Dubai kwenye holidays zangu. Usiponipenda wewe maskini wewe. Get inspired, get motivated. Ah, mimi simpendi tu. Oh, asante. Asante. Hunipendi kwanza, cha kwanza kabisa sikujui hata. Wewe unanijua, I'm famous. I'm beautiful, I'm rich, I'm famous, unanijua. Sasa wewe maskini mwenye huni, mimi sikujui, usiponipenda nitapunguka nini eti unipendi? Umekaa huko sokoni zako huko unauza nyanya, sijui vitunguu, sijui nini, umekaa huko na bando zako za 100. Ah, sikapenda kakademu, yani sikapendi. Hey! Punguza high blood pressure mwenzangu, punguza high blood pressure, usifariki juu ya Zari. Utafariki tu high blood pressure. Sikapendi, sikapendi. Usiponipenda napunguka nini mimi hapa? Kapewa, kapewa. Hajapewa, endelea kumwomba Mungu. Insha Allah, insha Allah, somewhere somehow God will bless you. God has never blessed people with bad hearts. Asikwambie mtu. When you have a bad heart, when you have a bad spirit, when you have a bad vibe, hii nakwambia kabisa, God will never bless you. Mungu anaangalianga moyo wa mtu, your soul, your heart, your soul. Mungu anakuangaliaga anasema this person. Ndio naona watu wengine wanakuwaga wamebarikiwa bila, yani bila kufanya kazi sana, bila kuhustle sana, bila nini. Unamwona mtu yani amebarikiwa bila, alafu unaangalia ule mwingine yuna roho mbaya na hustle sana anafanya nini, lakini wapi, imekataa. Roho mbaya hiyo, roho mbaya hizo, roho mbaya ndio zinawafanya hivyo. Kapewa, kapewa. Mnaona hizi nini zinaitwa nini, vidole, they are not the same. Kuna fupi, kuna ndefu, kuna nini. It's how it is. Maisha ya mtu isikuumize. Endelea kuomba Mungu. Clean your heart, be a good person, clean your soul. Muombe Mungu, mwambie Mungu, niko hapa, haya maisha siyapendi, lakini nimejaribu, imekataa. Mungu nisaidie, naomba niekee, a little bit, make it easier for me. Mungu atakusaidia.
Lakini wewe ukikaa hapo sikapendi hapo kademu. Hey, mi sikujui na sitokujua. Even in my next life I won't even know you. Wewe utanijua 'cause I'm famous. Na nimewambia siku ile kwenye TV, niko kwa gazeti, niko kwenye newsfeed, niko kwa TV, yani niko sehemu. Hata ukiingia YouTube unaangalia vitu vingine vya Zari vinaingia. There's nothing you can do about it. Wanaume wenye wanataka kuangalia watoto wao, muwawache waangalie watoto wao. Hamna cha desperate kurudiana, hamna cha nini. Wanaume wenye hawapendi kukua kwa maisha ya watoto wao, pengine Mungu pia atawajalia. Diamond amejaliwa. God touched him and he's so happy right now that he's back with his kids. He missed out a few moments, but it's not too late. He's gonna catch up. He's gonna be a great dad. Atachukua lockdown ikiisha tu hapa sasa hivi wanaenda sijui Bisanura anawatoa hapa, sijui babao ndio atawatoa. They are coming to Tanzania. Why? Because there's no bad blood. They're gonna see the other family. They're gonna experience the culture. They're gonna learn Swahili. It's a whole lot of things. The bad blood is finished. Hamna cha desperate. Oh, desperate sasa hivi ametuma watoto Tanzania. Oh, no. They belong to Tanzania. They belong there and they will come there. Wewe ukisikia inakuumiza, toka tu Instagram. Tena watoto wakikuja Tanzania, balaa limeingia da. Balaa limeingia da. Hama tu Instagram watoto wakikuja. Hama. Mwache kuumizwa na maisha ya watu. Haikusaidii. Inakuongeza uzee. Roho inazidi kuwa mbaya. Wenye roho mbaya Mungu hata pia hataki. Hataki. Na Tiffah, muachane na Tiffah. She's special. She's special to me. She's special to so many. She's special to the world. My child is going to be something. Maybe this video will come up one day. Nitakuwa nisha pengine fariki. I don't know. Inshallah Mungu akiniweka nitakuwepo. Kama sipo, alhamdulillah, I will have lived my life. Lakini one day you guys be like, you know, when the mother was alive, she said this child is going to be famous. She's going to be special. She's going to be a somebody. Tulieni huko na watoto wenyu wenye hawataki sijui ma attitude. Tiffah ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wana copy, wana fake maisha ya watu, wana copy kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original, copy is copy. We should know original is original. Sasa kama Tiffah kapewa ile gift ya kukuwa an actress, and that's how she acts, that's how she speaks, that's how she does, kichwa, mikono, it is just Tiffah. Jada Pinkett kazaliwa hivyo na shingo yake, if you can remember her and set it off, that's Jada Pinkett, you can't. And it's made her who she is today. Sasa wewe leo umize, oh, anamwambia mtoto vile kuact, anamwambia huwezi kumwambia mtoto wa miaka 4 how to act, you can't. You can't tell a 3 or 4-year-old child you should act. Mpaka unampa sentence hizo ndefu zote, 4-year-old akumbuke. Eta akasema, hey, mama aliniambia niseme hapa na hivi na hivi na hivi. Hayo maneno yote 4-year-old. Nyinyi watu wazima hapa kwanza hamna akili. Sasa huyo 4-year-old, nimewambia huyo 4-year-old kabisa is combined 50 of you here. Mumwache na attitude, mumwache na uzungu wake, na nyinyi mbaki na uswahili wenu. You stay there with your uswahilini behaviors. Leave her to be whatever she wants to be. A whole lot of parents in Africa, this is what happens. Mtoto anakuambia mimi sitaki kusoma, nataka nicheze mpira. And this child kawa talented sana kwa mpira. Kusoma, akaacha kusoma, hataki kusoma. Wengine sisi hapa fadhali namwambia soma hata mpira utacheza. Wengine anakwambia mimi kusoma kabisa mama, usijaribu hizo fizi, you're wasting time. Vile ameshindwa kusoma, ushaona kuna talent. What do you do? You develop the talent. Hiyo sio kila tajiri eti amesoma. Sio kila tajiri eti amesoma. Hiyo ndio what I'm trying to say. Hiyo ni talent ya Tiffah. Number 2, we support the talent. Ataenda shule, lakini hata hii talent nitasoma. When we were growing up, we didn't have these opportunities. Uwe actress, uwe mwimbi, sijui msanii, your parents will be like, no.
It's a different world. Sasa hivi mtoto akiwa kama na kuonyesha she's gonna be an actress, maybe she's gonna be the Angelina Jolie. Sio lazima aende shule. I will push her as much as I can. It's my duty as a parent. I'm supposed to. But if she gets to a point where like I'm really pursuing my acting career and that's what's gonna put food on our table, it's gonna pay the bills, I will exactly support my child. Nyinyi wenye, oh, sijui kana attitude, oh, katoto sijui kana, you will be sitting behind your TVs watching my superstar kid. Red carpets, wapi na wapi. That's my child. I'm proud of her. Kanawaumiza, but mimi hapa, I'm so proud of her. Oh, katoto katakuwa malaya, so it's okay. It's my child. Kama katakuwa responsible for that, not social media. Not social media. Mwache. Na kitu kingine, I'm gonna close off now. Mi nimewambia a video on Facebook. Kuna vitu viwili hapa ama vitatu. Kama hupendi mtu, usimfollow kabisa. Unajiumiza, hujatumwa, hujaambiwa, wewe ndio umemfollow. Kwa nini unamfollow? Humpendi, anakuumiza. Usimfollow. Wachana na huyu mtu, usimfollow. Ukiona huyu mtu kila siku amezidi, we block, mblock huyu mtu. Ukiona Zari hupendi Zari vile anafanyaga, ni block kabla sija kublock. Lakini nishawaambia mimi kwanza hapa niko famous, hata ukini block kule kwa wengine kwenye newsfeed utaniona. Hama social media, hama tu. Ukiona watu wakifanya vitu vinakuumiza, hama social media, hama tu. Tunaelewana? Hama. Ukiona watu wanafanya vitu vyenye hupendi, hama social media kuliko kujiumiza, maka unasikia unanyongwa hapo. Jamani, get inspired, get motivated by people's life. Mimi kwanza sijaona hater mwenye ananishinda maisha mazuri. Kama ni hater na ananishinda maisha mimi, wallahi sijawahi kumuona huyo. Wa haters wote mnakuwaga na maisha ambayo godoro mbili chini, mnalala kama watu saba. Hao ndio wakipata bando ndio wanaingiaga. Godoro chini, watu saba mnaingia pale kwenye moja ndio ananunua bando za 500. Alafu anafanyia hotspot wengine, tunamchamba leo, tunaingia tunamchamba. Mmelala chini, unanichamba mimi? Hey, nikiamka mwenzangu mimi nikitoka godoro yangu naingia Range Rover naenda ofisini. Wewe hapo ukiamka asubuhi huna hata toothpaste. Huna hata toothpaste. Huna toothpaste. Mjikaribishe. Hii video kabisa mimi niko na, I have fans in West Africa, I have fans in the States, Iran, I have fans globally, all over the world. I have fans. Nikiangalia kwenye my insights, I have fans, lakini Watanzania wenze wanani wale wa anti za Tiffah, mashemeji wanani, nyinyi ndio mna tatizo. Sijui kwa nini ni nyinyi. Tujikaribishe jamani, tujikaribishe. Wewe ukinichukia mimi haikusaidii. Mimi nikikuchukia, nitakuchukia vipi? Kwanza sikujui. Sikujui hata nitakuchukiaje. Mjikaribishe. Move away from hating. Muachane na.